Atanishauri na kuniongoza huyu Bwana, jicho lake likinitazama, ataniongoza huyu Bwana. Atanishauri na kuniongoza huyu Bwana, jicho lake likinitazama.
Shalom shalom, ndugu mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Yesu. Mimi ni Prophet Edmound Mystic, na leo imempendeza Mungu tena nikuweze kuja kwako kuletea habari njema ya ufalme wa Mungu, neno la Mungu ambalo litaweza kuvusha katika maisha ulionayo. Leo nakwenda kushare na wewe habari mpya kabisa ambayo itakusaidia hasa kwa jamii za Wakristo duniani ambao tunafahamu ya kwamba mihimili miwili ya Wakristo duniani ni namba moja maombi, alafu neno la Mungu. Kwa leo nitakwenda kuongea kwa habari ya mhimili wa kwanza ambao ni maombi, lakini katika aspect hii ya neno la Mungu, na nitafundisha kwa habari ya kitu kinaitwa mlango katika maombi. Nitafundisha a door during prayer. A door during prayer ama mlango wakati wa maombi. Wakristo wengi duniani hawaelewi siri ya mlango ambao hufunguka wakati wa maombi, na hivyo hujikuta wakiomba pasipokuwa na uhalisia wa yale ambayo wanayaomba mbele za Mungu, kwa sababu akili zao hazijaweza kutune in kuweza kuelewa kwamba huwa kuna mlango always ambao unafunguka katika maombi. Na Mkristo akifanya prayer ambayo focus yake inajigundua ya kwamba kuna mlango ambao hufunguka, then Mkristo kama huyo ataweza kuona matokeo makubwa sana katika maisha ya kwake. Cha kwanza uelewe kwamba sisi ni wanadamu ambao tunaishi duniani, lakini mara zote imani yoyote huweza kuinteract na aina fulani ya Mungu ambaye hayuko duniani. Watu wengi watakwambia wanamwamini labda wa Budha, Waislamu, wanaamini kitu fulani ambacho hakina asili ya mwili. Hata kama watakwambia kwamba wana dini ya Uislamu, lakini mwisho wa siku kuna kitu ambacho kina nguvu kuliko wao. Hao Mabudha kuna kitu kingine ambacho kina nguvu kuliko wao. Hao Freemason kuna kitu fulani kina nguvu kuliko wao. Na mara zote hao watu huweza kutafuta kwa namna yoyote kuweza kuinteract na hicho kitu ambacho kipo katika ulimwengu mwingine. Kadhalika Wakristo wote duniani tuna interact na Mungu ambaye hayuko hapa duniani, ingawa yupo kila mahali, lakini uwepo wake hauwezi kujidhihirisha kila mahali. Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo 4 mstari wa kwanza, Yohana anaandika akisema ya kwamba nalikuwa katika roho siku ya Bwana, kisha nikasikia sauti kama sauti ya maji mengi. Alikuwa na habari ya Yesu Kristo. Lakini sasa nikatazama, natazama mlango ukafunguka mbinguni. Mlango ukafunguka mbinguni. Nimewahi kufundisha kwa habari ya spiritual portals, ambao huwa ni mlango unaoweza kutenganisha wale walio katika ulimwengu wa damu na nyama na wale walio katika ulimwengu wa kiroho. Sasa huu mlango ambao unafunguka katika maombi na yenyewe ni part ya spiritual portal ama maingilio ya ulimwengu wa kiroho. So Yohana alianza prayer akiwa katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini right within that prayer anasema ghafla nikaona mlango umefunguka mbinguni, ndipo nikawa na uwezo wa kusikia sauti kama sauti ya maji mengi ikisema na mimi. Sasa maombi yoyote ambayo yanakwisha pasipo kuona huo mlango uliofunguka yanaitwa ni premature kind of prayer. Ni maombi ambayo yanakuwa hayatimiza lengo la kuweza kuomba. Lakini Wakristo wameweza kuomba mpaka wakaona mlango umefunguka na wakaanza kuzungumza na wale walio katika the other side of prayer. Hawa Wakristo maisha yao huwa sio ya kawaida. Kwa nitakufundisha siri hii ya mlango unaofunguka wakati wa maombi, na unisikilize kwa makini sana, kwa sababu utakwenda kufika maeneo ya kiroho ambayo hujawahi kufika kabisa. Cha kwanza, Mathayo 7 mstari wa 7, maandiko yanasema kwa habari ya three dimension of prayer. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hizo statement tatu kwa Kiingereza ni neno ask, kwa maana ya A inamaanisha ask and it will be you'll find. Alafu anasema seek, alafu ya tatu knock. Sasa A, S na K bado neno ask. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu vyote ni aina za maombi. Lakini katika uhalisia wa Kristo kuna dimension kama nne za maombi ambazo leo nitazigusia nne tu, japo ziko nyingi. Na hizo dimension ukizimaster, wewe utakuwa ni Mkristo ambaye utatimiza andiko linalosema kwamba na itakuwa kabla hawajaomba nitajibu. So maombi yoyote ambayo Mkristo anaomba yanapaswa kujibiwa, sio baada ya maombi.
Yanapaswa kujibiwa even before hujaomba na sometime wakati unaomba. Ehe, hakuna majibu ambayo nataka kuexpect baada ya kuomba. Huwa tunajua tukiwa bado tunaomba kwamba nimekipata, nimekipata. Nakumbuka kipindi fulani nilikuwa naomba mambo fulani ya nimeanza huduma, nikawa natamani kupata milioni 10 kwa ajili ya huduma. Nakumbuka nikaingia kwenye prayer. Wakati naomba, nikiwa katikati ya maombi, nikasikia kitu ndani yangu, nikaanza kushout. Nikaanza kuambia watu kwamba nimepata, nimepata. Watu wanashangaa kwamba wewe amepata kitu gani? Nikasikia kitu nimeshakipata, na from that time nikastop kuomba. Baada ya siku kadhaa nilipata milioni 10. Ehe. Kwa ni kwamba huwa tunajua kabisa ya kwamba nimepata. Kwa mfano, tunapoombea watu ambao ni wagonjwa, huwa tunajua huyu mtu amepona. Tunapoombea mtu mwenye pepo, tunajua amekuwa delivered. Kwa sababu gani? Wakati unaomba you know kwamba hilo pepo limemwachia. Ndio maana sometimes unashangaa mtumishi anamwambia you are free, na hasubiri mtu ndo aseme kwamba nimepona, anajua kwamba now you are free. Na kama amedondoka chini akawa bado hayuko huru, mtumishi anajua kwamba bado hajafunguliwa. Kwa kadhalika pia majibu ya maombi huwa tunayajua right within the prayer, ama kabla hatujaomba. Kwa hiyo sasa Wakristo wenye kiwango cha chini kabisa huweza kufanya aina ya maombi yaliyo kwenye kategori ya kwanza inaitwa ask. Aha. Naomba nisome hapo Mathayo 7 mstari wa 7 ambayo Biblia inasema kwamba ombeni. Aha, 7 mstari wa 7 kitabu cha Mathayo, unaweza kufungua pamoja na mimi hapo Mathayo 7 mstari wa 7. Biblia inasema kwamba ombeni. Title katika Biblia imeandika omba, tafuta, bisha. Ehe. Okay, otabi, okay fine. Omba, tafuta, bisha. Hizi zote ni dimension tatu za maombi. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Namba 2, tafuteni nanyi mtaona. Dimension ya tatu, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kinachofunguliwa, unisikilize, huwa si chochote isipokuwa ni mlango. Now, Mkristo anayeweza kufanya maombi in the dimension of asking ni Wakristo ambao bado ni watoto wachanga, ambao focus yao wanapokwenda kuomba ni kwa sababu wanahitaji kitu. Sasa asking type of prayer ni Wakristo ambao ukiona amefumba macho anaomba, ukiona anafunga na kuomba ni kwa sababu anahitaji kitu. Na hao tunasema kwamba ni baby Christian, kwa sababu ni kawaida ya mtoto anapokwenda kwa baba yake ataomba kitu. Anapoenda kuomba ni ili aweze kupewa. Lakini huyu Mkristo anapoanza kuwa na maturity, anatoka kwenye dimension ya kwanza ya kuask, anaingia kwenye aina ya maombi yanaitwa seek. Sasa hapa atautafuta uso wa Mungu. Hahitaji kupewa pesa, hahitaji sijui aombee mchumba, hahitaji pesa, ila anautafuta uso wa Mungu, anatamani kumuona Mungu. That's all. Hatokea habari ya njaa, hata akilala njaa, ila focus yake ilikuwa ni kutafuta uso wa Mungu. Kunakuwa na kitu ambacho anakitafuta in the spirit. Kunakuwa na jambo ambalo anatamani kujua in the spirit. Maandiko yanasema kitabu cha Mithali 25:20 kwamba ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, lakini utukufu wa mfalme kutafuta jambo. Sasa huyu mtu anapoanza kuingia katika maombi, lengo lake ni kutafuta, labda ni a certain dimension in the spirit, anaanza kutafuta. Na hasa prophetic people, watu wengi wa kinabii wanaingia kwenye maombi haya yanaitwa seeking the Lord au seeking something. Ninaweza nikaanza kuingia kwenye maombi before ibada, natafuta kujua kwamba okay, before sijasimama madhabahuni kuna kitu nataka nijue, kuna information nataka nijue. Naanza kuomba. Nimeanza kusema hivyo, naanza kucheka. So unaanza kuomba ukitafuta baadhi ya information. Najua zimefichika. Kumbukumbu 29 anasema kwamba mambo ya siri ni ya Mungu, lakini yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Kwa hiyo only find the glory pale ambapo uta reveal kitu ambacho kilikuwa ni siri. Kwa hiyo hawa ni Wakristo ambao wanafanya maombi sio kwa ajili ili wapate. No, hawahitaji kupata, ila wanahitaji kujua kitu. Kujua huyu, okay, ibada ya leo nani anakuja kanisani, ana shida gani? Ehe, nini sababu ya ukilema alionao? Ama nini sababu ya ukipofu alionao? Ni kitu gani kimefanya mwanamke wake akimbie? Ni kitu gani kimefanya huo uvimbe tumboni? Ni kitu gani kimesababisha hicho kidonda kisichopona? Then Mungu anamfunulia, anamwambia mwaka 1973 patokea mzee alikuwa na kidonda kama hicho, ikawa hivi na hivi. Then akisimama anaanza kuzungumza zile ambazo tunaita ni findings alizozipata kwenye research yake ya kiroho during prayer. Kwa hiyo hii ni dimension ya pili inaitwa tafuta, tafuta, tafuta. Lakini Mkristo huyo huyo akikua tena akaingia dimension ya pili, then anakuwa hatafuti. Ila anaanza kuomba aina ya maombi yanaitwa bisha. Then haya ni maombi ambayo anakuwa anaomba akiwa amesimama kwenye mlango. Always, always. Hahitaji chochote, hatamani pesa, hahitaji kupata kitu, ingawa anaweza kuwa Mungu anampa vyote hivyo, lakini maombi yake focus kubwa sio ili apate, no, ni focus ya kuingia katika dimension mpya ya kiroho. Anakuwa ni Mkristo ambaye alishakoma kurudi nyuma, si mtenda dhambi, alishagasahau mambo ya dhambi, alishasahau maombi ya Ukristo wa kuanguka leo, anasimama tena, anatubu leo, anaanguka tena, alishasahau hicho kitu. Yeye ukimwona kesho amekuwa bora kuliko jana, kuliko leo. Kila siku anatamani kitu kipya. So na hiyo ni kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho yako makao mengi. Yesu anasema kwamba ninakwenda kuandalia makao nyumbani mwa Baba yangu, mna makao mengi. There's a lot of dimension ya dwelling places ambako kuna watu leo ukiniangalia in the spirit, niko katika realm fulani in the spirit, kwa sababu kuna malango yalinifungukia nikawa naingia kwenye some dwelling places in the spirit. Lakini unapoweza kuwa umeketi katika makao mamoja tangu uokoke, ni kwa sababu milango haijaendelea kukufungukia katika makao yao in the spirit. Ndio maana kuna watu mna operate katika dimensions za chini, ndio maana matokeo makubwa hamwezi kuyaona. Sasa habari ya maombi yanayoweza kufanyika katika mlango, maandiko yanasema kitabu cha Mithali 8 mstari wa 34. Maandiko yanasema kwamba anaheri mtu yule aningojae akisubiri katika malango. Naomba nisome vizuri sana hapo unielewe. Mithali 8:34, Mithali 8:34, Proverb 8:34. 8:34, maandiko yanasema hivi: anaheri mtu yule anisikilizaye akisubiri siku zote malangoni pangu, Akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Naomba hapo unisikilize kwa makini sana, kuna kitu ambacho leo utakipata kisio cha kawaida kabisa. Biblia ya Kiingereza inasema vizuri sana, inasema kwamba blessed is the man who listens to me, watching daily at my gates, waiting at the posts of my doors. Kuna milango inaitwa milango ya Mungu. For whoever finds me finds life and obtains favor from the Lord. But he who sins against me wrongs his own soul. All those who hate me love death. Wow. Sasa kwa tafsiri pia sasa kwamba blessed is the man who listens to me, watching daily at my gates, waiting at my doorpost. For whoever finds me finds life and obtains favor and grace from the Lord. In Amplified. Sasa unisikize vizuri. Aina ya Mkristo huyu anayeomba akiwa na perspective ya mlango. Cha kwanza, anaanza kuwa na uwezo wa kurealize ya kwamba kuna pande mbili ambazo zinatofautiana, kwamba mimi nina belong to this side of the world na Mungu yuko upande fulani. Alafu katikati ya sisi wawili, kati ya mimi na Mungu, uko mlango ambao umetutenganisha wale tulio katika ulimwengu wa damu na nyama na yeye anayekaa in the realms of the spirit. Yohana 4:24 anasema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu sio duniani bali katika roho na kweli. Neno katika roho na kweli ni eneo. Unaposikia katika roho na kweli ni eneo. Now, kuna watu ambao tunapofanya maombi tunafanya maombi kwa perspective ya kumwona Mungu aliye ndani yetu, na wengine tunafanya maombi kwa kujua kwamba Mungu yuko juu mbinguni. Wote hao tunamwomba Mungu mmoja, lakini wote pia tumetenganishwa na mlango. Kwa kusema hivyo, there is a door post within your heart, na kuna door post inayotenganisha wanadamu duniani na mbinguni. Kuna sehemu fulani ambako ni dimension ambayo inabadilika kuwatenganisha walioko duniani na walioko katika ulimwengu wa kiroho. Ukisoma kwa habari ya spiritual portals unagundua kwamba kuna makao ya spiritual portals. Kwa mfano kwenye ardhi kuna spiritual portals, lakini pia kwenye maji kuna spiritual portals, lakini pia angani kuna spiritual portals. Matendo ya Mitume anasema na Yesu akaongoza wanafunzi wake kwenda katika mlima ule wa Mizeituni, naye akisha kuwa nao pale, ghafla mawingu yakamnyanyua na mlango ukafunguka kwenye mawingu, akapotea. Kwa nini? So ile inamaanisha kwamba katika mawingu pia kuna spiritual portals. Kwa yeye anayeweza kuomba kwa mentality ya kwamba Mungu yuko juu mbinguni, then somewhere around panakuwa na spiritual portal ambayo inatenganisha walioko duniani na walioko juu mbinguni. Yeye anayeomba akijua Mungu yuko ndani yake, nimefundisha kwenye somo lililopita, then kuna mlango unaotenganisha yeye huyo mtu na chumba kile ambacho Mungu yupo. Roho ya mwanadamu ina vyumba vitatu, kama vile ambavyo mwili wa mwanadamu una sehemu tatu na nafsi ina sehemu tatu. Kadhalika roho ya mwanadamu ina sehemu tatu, ambako sehemu ya kwanza ni consciousness, lakini sehemu ya pili inaitwa intuition na sehemu ya tatu inaitwa fellowship. Sasa kwenye chumba cha tatu inaitwa fellowship ndio mahali ambako Roho Mtakatifu huweza kuconnect na spirit ya mwanadamu akaweza kumhudumia mwanadamu, na inaaminika mahali hapo ndiko Mungu hupata makao ndani ya roho ya mtu. Sasa sio kila maombi unaweza ukajikuta umefika chumba hicho cha tatu. Lazima kuna mlango ufunguke during prayer, then utaanza kuingia katika eneo hilo la mlango wa tatu. Na dimension ya mwisho ya nne ambayo nimesema nitaizungumza lakini kwa ufupi inaitwa ni face to face. Sasa wale wanaofanikiwa kuingia katika mlango huo ambao unafunga during prayer, wakifanikiwa kufunguliwa huo mlango, wanakutana na Mungu, na hiyo experience ya maombi inaitwa face to face experience. Yeyote aliyewahi kupata hii experience atanielewa, kwa sababu inafika wakati kama huo binadamu huwa anapotea akiwa anafanya maombi, anapotea kabisa, yani hata ukiingia ndani humkuti kabisa. Face to face experience aliyowahi kukutana nayo Musa kwenye Biblia, manabii wengi, Elia na baadhi ya watumishi wengi hata wa sasa hivi walishakutana na hiyo level inaitwa face to face experience with God, ambayo kikitokea watu walio karibu na eneo hilo wanaweza kushangazwa sana na matukio ambayo yanaweza kuanza kutokea kwa mtu aliyeweza kuhit the fourth dimension ya prayer inaitwa face to face. Sasa leo sitaongelea face to face, nitagusa kwa ufupi sana, lakini nataka niongelee sana habari ya kuomba katika mlango. Wale ambao mtatamani kujua siri ya face to face experience, one day nitaweza kuzungumza, lakini kwa sehemu tu mnafahamu wakati maandiko yanasema ya kwamba nasi hatujui namna ya kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu yeye hutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu yeye huomba kwa namna ya kuugua isiyoweza kutamkika. Hiyo ni face to face experience ambako a human huwa anadisappear in order for the Spirit of God to take control. Na wakati wa maombi ya face to face ni kwamba inafika point ambayo mwanadamu anakuwa hayupo tena, ila anawekwa pembeni, then Holy Spirit, Roho Mtakatifu ndiye anaanza kuomba kwa Mungu. Swali, huyo mtu aliyekuwa ameanza kuomba mpaka sehemu ya tatu ameenda wapi? Hatujui, lakini Roho Mtakatifu yeye ndio huanza kuomba wakati huo mtu alishapotea kabisa. Ili sasa ile flow iendelee, inabidi Roho Mtakatifu aendelee kuomba wakati huyo mtu huanza kuchukuliwa katika maeneo in the spirit. Na waliofikia face to face wanakuambia kwamba nilichukuliwa, nilivyoanza kuomba baadaye nikachukuliwa, nikaanza kuona niko mbinguni, nikaenda sijui jehanamu, nikaona moto, nikaanza kuona malaika, malaika amenichukua, tukaanza kutembea sijui Yerusalemu, tukatembea sijui fulani fulani. Hiyo ni face to face experience ambako wengi mnasema ni encounter. So maombi ni moja ya powerful tools ukifahamu siri ya kuomba katika mlango ama kufahamu mlango unaofunguka during prayer. Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo 6:6 ya kwamba nawe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani uombe kwa Baba yako aonaye sirini, na Baba yako atakujazi. Na maandiko yanasema kwamba naye utakapoingia katika chumba chako cha siri funga mlango. Very important. Maneno haya hakuyasema mtume wa Agano la Kale, hakuyasema nabii Elia, aliyasema Yesu mwenyewe anapotoa darasa na shule ya Mungu ya maombi. Maana yake anasema kwamba katika maombi huwezi ukafanya prayer kwa namna yoyote ikawa effective kama hakutahusishwa mlango.
Lazima uwe na imagination ndani yako kujua kwamba ninapoanza kufanya prayer nina approach the throne of God na isogelea kiti cha rehema. Napoanza kusogelea kiti cha rehema ni kwamba ninaanza kuinteract na ulimwengu mwingine ambao sio wa asili yangu, ambao umetenganishwa na mimi kupitia mlango. Na unaanza kuelewa kwamba ni marufuku kusema amina before that door haujafunguka. Huo mlango lazima ufunguke kwanza, uingie na ufunge mlango, then uombe. Ukija kumaliza usema amina. Sasa watumishi wengi, Wakristo wengi wakianza kufanya prayer, wanafanya prayer even before huo mlango hauja detect ya kwamba kuna mtu, wameshasema amina. Wanatoka kwa sababu imeshakuwa ni maombi yaliyo na mfumo wa kidini. Wanaingia makanisani, I'm sorry kusema Roman Katoliki, ila nasema leo kwenye uelewe. Unaongozwa na padri kufanya maombi, sio na mchungaji, unaweka mikono namna hivi, Baba yetu uliye mbinguni, macho yako makavu, wala hakuna chochote, huja disappear in the realms of the flesh. Baadaye wasema amina, believing kwamba umeomba. I'm here to tell you kwamba hujawahi kuomba even a single day. Maombi yote yanayofanywa na wanadamu katika religious way hajawahi kutoa majibu. Na watu inapaswa wafundishwe namna sahihi ya kuomba, na ndio maana kuna uwepo wa malango manane ya maombi, 8 watches of prayer, ambao mtu akijifunza kuomba ndani ya malango hayo ataanza kuona matokeo yasiyo ya kawaida, kwa sababu katika kila mlango huwa kuna malaika anaachiliwa duniani anayekuja kuungana na movement ya prayer ili pawe na amplification ya maombi into the throne of God. Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo kwamba kuna wakati wa maombi pale Mkristo anapokuwa amefikia level ya kuomba mpaka machozi yanatoka, malaika hushuka na kukusanya yale maombi, yakienda mbinguni inakuwa ni malighafi inaitwa manukato mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine, Mungu hawezi kupata perfume anywhere. Akitamani harufu njema isikike in the realms of God, anahitaji maombi yako we Mkristo unayeomba. Now tell me, maombi ya Wakristo ambao most of them hawajai kuomba hata kusikia kwamba wamehama, ni lini Mungu atayachukua aweze kuyatumia kama malighafi katika ufalme wake? Unaona kwamba haiwezekani. Ndio maana hata kwa wanawake inasema kwamba tuwapate wapi wanawake wenye kuomboleza, sio wenye kuomba macho makavu, wakiwa wanaelewa kila kinachotokea in the realms of the physical. So Mungu anatoa wito kwako unayenisikiliza sasa hivi ya kwamba kuna dimension ya maombi inaitwa kuomba kwenye mlango, na hii dimension ni ya kujua kabisa ya kwamba kuna mlango huwa unafunguka wakati wa maombi. Biblia inasema hivi, unapoanza kuomba, maandiko ya Yesu haya ya kwamba umuombe baba yako aonaye sirini. Cha kwanza tunaanza kujua kwamba kuna Mungu anayekaa upande huu na kuna mwanadamu anayeomba upande huu, na between this mwanadamu na huyu Mungu kuna mlango, na upande huu Mungu anapokaa panaitwa mahali pasiri. Upande wako unapokaa ni ulimwengu wa damu na nyama, ambako unakuwa unatumia five senses. Maombi yoyote ambayo unaweza ukaomba bila kufunga five senses, bila kuhama dunia hii, haujaweza kufika kwenye mlango. Paulo anasema kwamba kuna wakati nitaomba kwa akili na kuna wakati nitaomba kwa roho. Sasa ninachokiongelea mimi ni kufikia level ya kuomba katika roho. Sasa watu wengi mnaoomba mnaishia katika akili, ni kwamba ni ngumu sana kunielewa hiki ambacho ninakisema sasa hivi. Naomba nikufungulie andiko hili. Naomba nikufungulie andiko kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza 14:15. Paulo anasema hivi, I will pray with my spirit. Kwenye mabano anasema by the Holy Spirit that is within me, but I will also pray intelligently with my mind and understanding. Wakorintho wa kwanza 14:15. Sasa mlango huwa unajua lugha ya kufungwa endapo mwanadamu bado hajahama kutoka kwenye kuomba kwa akili. The more ukiwa unaomba katika dimension ya akili, mlango unaijua lugha ya kufunga tu, ila mlango unapokea command ya kufunguka. That moment umeswitch yourself from the realms of the physical ukaanza kuomba katika roho. Utakapoanza kuomba katika roho, muda mwingine unaweza kukuta lugha yako imebadilika, alafu ghafla ukaswitch katika another dimension, then mlango ukisikia ile lugha ya roho unashangaa unafunguka, na mlango ukifunguka, then kuna uwezekano wa kuingia katika dimension ya face to face. Leo nitakwambia siri ambayo wengi hawajui kwenye maombi. Kwa mfano, kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba hivi, inasema kwa bali aketie mahali pasiri pa Mungu atatembea katika uvuli, nadhani uvuli wa kitu fulani. Naomba nisome andiko hapa.
Sasa kuna hilo eneo linaitwa mahali pasiri pa Mungu. Mahali pasiri pa Mungu huwa panafikiwa na aina hii ya dimension ya maombi ambayo inaitwa mlango, kusimama ama kuomba katika mlango. Lakini Wakristo wengi wamepuuza hiki kitu. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu. So kuna eneo linaitwa mahali pasiri pake aliye juu, nani? Mungu. Na kuna mtu mwingine, kiumbe mwingine anaitwa mwanadamu ambaye ameamua kuhamisha makao baada ya kukaa katika fikra zake, katika dimension ya mawazo yake na akili zake, akahamisha kiti chake akaweka mahali pale pa Mungu, panaitwa mahali pasiri. Sasa Biblia inamwandikia huyu Mkristo aliyeamua kufanya maombi kwa dimension ya mlango. Inamwandikia sasa ahadi zake ya kwamba aketie mahali pasiri pake yeye aliye juu. Andiko hili kumbuka, alimuhusu kila mtu. Watu wengi wanasema katika kipindi cha corona walikuwa wanatoa maandiko kwamba yake tie mahali pasiri atatembea katika, no, andiko hili limeandikiwa wale ambao wamefanikiwa kuingia katika mlango, wakahamisha viti vyao, wanaketi sasa mahali pasiri. Hao ndio wameandikiwa andiko. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mstari wa 6 ukiendelea au wa 5, anasema hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibiwo udhurumu. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu. Imagine. So mtu akiweza ku break in into that realm, akaanza kuishi na kuketishwa mahali pasiri pa Mungu, ni kwamba unaweza kuchukua risasi ukampiga bastola kwa risasi, hafi, kwa sababu yeye hayuko duniani. Kilicho duniani ni representation ya reality ya huyo mtu aliyeketishwa mahali pasiri pa Mungu. Nina shuhuda nyingi za watumishi ambao walikupigwa risasi lakini haikuingia. Nina shuhuda za watu wengi walishakunywa sumu haikuwahi kuwadhuru. Nina shuhuda ya watu wengi, wengine wacheo wanashuhudia namna ambavyo wamejaribu mara kadhaa kuwadhuru watumishi wa Mungu ambao wameketi mahali pasiri lakini hawajaweza. Kwa sababu gani? Unapoanza kuomba katika mlango, ukagundua hiki kitu cha mlango wakati wa maombi, maisha yako haiwezi kuwa sawa sawa, haiwezi kuwa kawaida. Kwa sababu gani? Ni kwamba unapofunguliwa mlango ukaingia, sio maigizo, ni kweli umeingia. Kilicho duniani kinabaika, inakuwa ni kopi, alafu mtu halisi anakuwa kwenye mlango. Lakini ukifanya maombi kwa duniani, kilichoko duniani kinakuwa halisi, alafu kinachokwenda kuomba kinakuwa ni kopi. Sasa watu wakipiga kitu halisi unakufa, lakini anayeomba kwa kujua mentality ya kusimama kwenye mlango, anapofunguliwa mlango akaingia, kilichoingia in the spirit kinakuwa ni halisi, kinachobaki duniani kinakuwa ni fake ama kinakuwa ni copy. Sasa hii siri watu walioifahamu wameshuhudia mambo ya ajabu sana, na mara nyingi wameitwa kuwa ni wachawi kwa sababu ya dimension ya Mungu ambao wameipata during prayer, na wanapanda juu sana kwa mbawa zao kama tai, wanajikuta wameketishwa juu sana mahali Mungu alipo kupitia maombi. Maombi yameunganishwa sana na huduma ya kikuhani ambayo hupanda juu, na maombi yanayofanywa kwa namna iliyo sahihi mara zote huweza kushangaza wanadamu walioko duniani kwa sababu yanakuwa yamebeba siri kubwa ambayo watu wengi hawajaweza kuipata. Sasa narudi kwenye habari yangu ya somo hili. Maandiko yanavyosema hizi dimension tatu, nimeongezea dimension ya 4 inaitwa face to face experience during prayer. Lakini katika habari ya kuomba kwenye mlango ni kwamba lazima uanze kurealize ya kwamba kuna mlango na kuna other side. Naomba nisome Mathayo 6:6, yamkini utanielewa habari ya jambo hili. Mathayo 6 mstari wa 6. Mathayo 6 mstari wa 6, fungua pamoja na mimi. Kuna siri mahali hapo Yesu amesema kwa habari ya maombi. Anasema hivi, bali wewe. Kumbe hata kusema bali ninyi, anasema bali wewe. Unaposikia message imekuwa inakwambia bali wewe, maana yake kwamba hili ni wazo ama ni maelekezo ya mtu specific, sio kila mtu. Anasema bali wewe usalipo. Anakuambia kwamba wewe na sio kila mtu, ila ukiamua kuwa part ya wewe, then join leo uwe part ya wewe ambayo Yesu anamwambia. Anasema bali wewe usalipo.
Tena ngoja nianzie juu uone Mungu anavyo challenge habari ya maombi. Anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki. Imagine watu wote wanaosali bila mentality ya mlango, Yesu anaitwa ni wanafiki. Kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi. Masinagogi ni kama kanisa. Nimewahi kuambia watu wangu kanisani, nikamwambia kwamba mimi sijawahi kuomba kanisani. Wakawa wananishangaa. Kwa sababu kuomba wakati umati wa watu umekuzunguka unakutazama huwa sio real prayer. Ila hayo ni maombi ya kuongoza watu waingie kwenye maombi na kuongoza watu waweze kupata neema ya kuomba during that moment. Maombi ni kitu cha siri. Maombi ni kitu personal. Yesu hakuwahi kuomba akiwa hata na wanafunzi wake. Most of the time alijitenga umbali wa kutupa jiwe akaanza kuomba peke yake. Kitu ambacho kiliwafanya siku moja waombe Bwana, tunaomba tufundishe namna nzuri ya kusali. Namna ya kusali, kwa sababu ni kana kwamba walikuwa hawajai kumuona anavyoomba, kwa sababu wangekuwa wamemuona kila siku wasingeuliza swali kwamba teach us how to pray. So alikuwa anajitenga nao kabisa na kwenda kuomba. Kwa sababu gani? Every time alipokuwa akiomba kuna dimension ilikuwa inafunguka in the spirit. Maandiko yanasema siku moja aliwachukua wanafunzi tu watatu, akasema hawa ninawaamini, nataka niwaonyeshe show ya maombi. Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo 17 mstari wa kwanza, akapanda nao katika mlima Tabor. Alipopanda nao mlima Tabor ilikuwa ni siku 6 wakiwa wamefunga na kuomba. Anasema baada ya siku 6 akawachukua Petro, Yohana na Yakobo wakapanda mlimani. Walikuwa wamefunga. Maandiko yanasema kwa mara ya kwanza wakiwa wao wamekaa pembeni akiwa anaomba. Maandiko yanasema kwamba mara ghafla mavazi yake yakabadilika yakawa meupe kama theluji. Na maandiko yanasema kwamba wakamtokea Eliya na Musa. There's no prayer ambayo mtu ataifanya sahihi asipate encounter ya kiumbe yoyote from the other side. No prayer. Ulimwengu wa giza unapofanya maombi yao, hakunaga maombi wachawi wanafanya bila kupata encounter na anything from the other side. Waislamu wenzetu wanaofanya maombi, hakunaga maombi wanafanya katika madhabahu bila kupata encounter from the other side. It's either aje jini wanayemwita jini mzuri amtembelee chumbani, au apate jini mbaya amtume kwa mtu amdhuru. Hata mganga kienyeji anapopiga ramli, hakuna maombi wanayafanya ulimwengu wa giza pasipo kukutana na kiumbe from the other side. Lakini Wakristo wanafanya maombi bila kujali, wanasema amina bila kupata encounter from anything from the other side. So kuna mistake kubwa sana kwenye kanisa kwa sababu watu wengi hawajui siri ya maombi. Ndio maana Mithali 8:34 anasema kwamba anaheri mtu yule aombaye akiwa amesimama kwenye mlango, aningojaye usiku na mchana katika mlango, maana anionaye mimi aona uzima. So Mungu anatuambia kwamba maombi sahihi ya kuomba kwenye mlango yanakamilishwa pale ambapo mtu amepata encounter, amemuona Mungu, anapata uzima. So unagundua kwamba kumbe kuna something ambayo ipo connected with the life of a Christian during prayer. Na unasema amina pale ambapo unahakikisha umeshapata huo uzima, na uwezi kupata uzima mpaka umekutana na yule ambaye unamuomba from the other side. Ndio maana maandiko yanasema kwamba aha, aniopataye mimi. Naomba nisome hilo andiko kabla sijarudi hapa. Naona narudishwa hapa. Narudishwa hapa hapa, narudishwa hapa. Kuna kitu ambacho Mungu anataka ukifahamu muda sio mrefu hapa. Naomba nisome unielewe. Mstari wa 34 nimesoma Mithali 8:34, nitasoma kwa Kiingereza ili unielewe vizuri. Aha. Amesema hivi, blessed is the man who listens to me. Cha kwanza, focus ya maombi ina focus sio tu kutamka. Prayer has to be two sides. Maombi yanapaswa kuwa na pande mbili, kwamba unapokwenda kwa baba yako mzazi unamwambia baba, naomba kiatu. Baada ya kuwa umemuomba unakaa kimya, unamsikiliza, atakwambia mwanangu, sasa hivi sina pesa, ila next week nitakupa pesa. Unaondoka kwenye uwepo wa baba yako. Lakini Wakristo wanapokwenda kwa baba yao mbinguni, wanapomuomba ni masaa matatu wanahiti papa papa papa, naomba hela, naomba kitu fulani. Baada ya hapo amina. Hawajamsikiliza mzee wa siku anawaambia nini, ila wameondoka. Lakini prophetic prayer lazima iwe ni two way, kwamba kuna wakati lazima iwe dialogue na sio monologue, kwa sababu waliposema wanafunzi kwamba Lord teach us how to pray, ilo neno pray ni neno la Greek, ni prosuke. Prosuke maana yake ni dialogue, conversation between one man and another. Lakini watu maombi wameyafanya kuwa ni monologue, kwamba tu mimi namwambia huyo from the other side, lakini yeye haongei, then prayer inakuwa ni nonsense. Sasa kama maombi ni dialogue, Conversation between you and God. Lazima unapozungumza upate way back ya huyo pia kuzungumza, then maombi yanakamilika. Sasa hapa amesema kitu cha kusikiliza. Sasa blessed is the man who listen to me. So Mungu anamfurahia sio yule anayezungumza, sio yule anayeask. Dimension ya kwanza ya kuask, ya kuomba ni kwamba you don't give chance for God to speak. Ila wewe ndo una ask. Give me, give me, give me, give me, give me. Hata hajaongea, hiyo ndo ask. Lakini dimension ya mlango ni kwamba sasa unaanza kurealize kwamba katika maombi haya, hata kama nyumba nzima niko peke yangu, najua kwamba siko peke yangu, kuna mwingine naongea naye. Na kuongea na mtu bila kumpa nafasi ya kuongea ni kama dharau. Lazima umsikilize naye. Anasema sasa amebarikiwa yeye anisikilizaye. Blessed is the man who listen to me. Wakati wa maombi, kitu kikubwa ambacho Mungu anasema amebarikiwa mtu ni anaposikiliza, sio anapoongea. Kwa baraka kwenye maombi zinaambatana na yule mtu ambaye ana uwezo wa kukaa kimya akaanza kusikiliza kuliko kuomba, ambako tunaita ni meditation. Ndio maana Waislamu, sio Mabudha na watu wengine wanajali sana meditation kuliko prayer ya kupauka pauka. Sasa ukianza kujua uwezo wa kukaa kimya ukaanza kusikiliza during prayer, Biblia inasema kwamba blessed are you. Blessed the man who listen to me, watching daily at my gates, waiting at my post. Vitu vya kupigia mstari mahali hapa vya muhimu sana kwenye prayer, kusikiliza, alafu watching daily, maombi yanapaswa kuwa kila siku. Alafu kuna mlango ambao ni gates. Alafu kuna kusubiri, waiting at my post of my doors. Alafu kuna kufind the one who you are talking to. Anasema whoever finds me finds life and obtains favor from the Lord. Kwa hiyo upande wa pili ambao ni mahali pa siri, lazima uhakikishe unakutana na huyu. Anasema whoever finds me. Nimesema Waislamu hukutana na huyo mtu wao. Mabudha hukutana na huyo Mungu wao. Wakristo hawako tayari kukutana na Mungu wao. Kwa sababu gani? Hawajui siri ya kuomba katika mlango. Leo kama utafahamu siri hii, maisha yako yanakwenda kubadilika kabisa, na utakwenda kunishukuru siku moja kwamba Mungu amenisaidia, nimefahamu siri hii na maisha yangu yamebadilika. Sasa Yesu kwa kujua jambo kama hilo, naye akawaambia wachache aliwapenda, akawaambia kitu kimoja, wewe usalipo. Akawaambia hivyo, wewe usalipo. Na nimesema hivyo, nimesoma hivyo katika kitabu hiki cha Mathayo, nikawa nimeruka tena, ilikuwa ni Mathayo 6, mstari wa 6. Anamwambia mtu mmoja, hajamwambia wengi, anamwambia na wewe usalipo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Anasema msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia. Kumbuka katika njia kuna watu wengi, masinagogi kuna watu wengi, ili waonekane na watu. The reason ya hao wanafiki, aina ya maombi wanayofanya ni kwamba wanakuwa kwa watu. Nimekwambia prayer is a secret. Prayer inayofanywa na watu wengi ina lose quality na effectiveness, inarudi ladha inapungua ya kile ambacho maombi yaliumbiwa tangu mwanzo. Walioomba sahihi tangu kitabu cha Mwanzo waliomba wakiwa peke yao, hawakuomba wakiwa na wake zao. Ibrahim wala hawakwenda kuomba akiwa na Sara, sijui nani. Nuhu hakupewa maelekezo akiwa na mke wake, hakupewa, wanakwenda kuomba akiwa peke yao. Kuna umuhimu wa kujua hii terminology inaitwa alone with God. Alone with God inamaanisha wewe peke yako na Mungu. Hapasi kuwa mtu yeyote katikati hapo. Ndio maana nyumba nyingi za Wayahudi walipojenga chumba cha maombi, alikuwa haruhusiwi kuingia mtu na mtu, aliingia mtu peke yake, ili katika mentality asimuone jirani yake, ila ajue niko mimi peke yangu na Mungu from the other side. Sasa anasema kusudi la wanapenda kuomba kwenye makusanyiko ya watu ni kwa sababu ili waonekane na watu. Maana yake nini? Kumbe prayer ambayo Yesu hatoita ya kinafiki ni ile ambayo itafanywa pasipo kuonwa na mtu. Ukielewa kitu kama hicho ndio utaanza kujua kufanya maombi ya kuingia kwenye mlango. Lakini maombi yote ambayo tunafanya tukiwa makanisani, hayo huwa sio real prayer ya kuingia kwenye mlango. Wanaoingia kwenye mlango hawajawahi kuingia watu wawili at the same time. Mlango huruhusu only one individual. Hata kama ikitokea humo ofisini, iko mahali popote, only one individual per encounter anaruhusiwa kuingia huo mlango. Kwa hiyo sasa anasema hivi, mstari wa 6, bali wewe usalipo. Yesu anakutofautisha na kundi hili la watu ambao wanapenda kuomba ili watu wawasikie. Anasema bali wewe usalipo, Ingia katika chumba chako cha ndani, kinaitwa chumba cha ndani, sio cha nje. Na ukisha kufunga mlango, the reason ya kufunga mlango ili mwingine asiingie. Ukishafunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Inataka kurelate na Zaburi 91 mstari wa 2, aketie mahali pasiri pa Mungu. Kwa hiyo maombi kuna terminology inaitwa siri, usisahau. Na hiyo sehemu unafanya maombi inaitwa mahali pasiri. So unapoanza kuingia ule mlango, the other side of God inaitwa mahali pasiri pa Mungu. Lakini wakati huo mahali pasiri pa Mungu huwa panaoana mahali pasiri pa mtu anayeomba. So ili uweze kuingia mlango, make sure na wewe umetengeneza atmosphere ya mahali pasiri. Uweze ukaenda mahali pasiri mkiwa wawili. Wanasema hakunaga siri ya watu wawili. Siri, it has to be between you and God. That's all. Kwa tengeneza mazingira angalau yanayofanana na upande ule wa pili unaitwa mahali pasiri pa Mungu katika Zaburi 91. Then pata match, then mlango utafunguka. Kwa hiyo anasema na Baba yako aone sirini atakujazi. Neno atakujazi, kusoma kitabu cha Kiingereza. Naomba tusome hapa tuone huyu amesemaje. Anasema kwamba mstari wa 6 anasema, but you when you pray go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in the secret place, and your Father who sees in the secret place will reward you openly. Wow. Anasema ya kwamba Mungu Baba and your Father, baba yako ambaye yuko katika mahali pasiri atakuzawadia kwa uwazi. Kwa cha kwanza, Mungu hatotoka mahali pake pasiri akufate wewe in the realms of the physical. No. Principle ya maombi ni kwamba ni mwanadamu atoke huko alipo aingie mahali pasiri pa Mungu. Ndio maana nasema kwamba your Father who is in the secret place and your Father who sees in the secret place will reward you open. Anasema kwamba kuna vitu viwili, kwamba cha kwanza Mungu yupo mahali pasiri, alafu Mungu huona mahali pasiri. Sasa usipoingia mahali pasiri, cha kwanza hutampata Mungu, na namba mbili, Mungu hataona kilichoko mahali pa wazi. Kwa hiyo ili Bwana aweze kuona katika prayer ni pale utakapoamua kuingia kwenye mlango. Na the first time neno kanisa inasikika ilikuwa katika kitabu cha Mathayo 16:18, Yesu aliposema kwamba na kanisa langu nitalijenga katika nitajenga kanisa langu mahali katika mwamba huu nitajenga ambako malango ya kuzimu hayatalishinda. Ambako pia kitabu cha Mwanzo 24:16 tunamwona Yakobo anafika Betheli. Neno Betheli maana yake ni house of God. Anafika mahali pale asubuhi alipoamka anasema mahali panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni lango la mbinguni. Kwa lugha nyingine, eneo lolote ambalo ni nyumba ya Mungu, kanisa huwa ni nyumba ya Mungu. Kwa neno kanisa ni mlango.
Ah, hey. Kasema atanishauri na kuniongoza huyu Bwana, jicho lake likinitazama, ataniongoza huyu Bwana, atanishauri na kuniongoza huyu Bwana, jicho lake likinitazama, ataniongoza huyu Bwana.